Mwisho maneno ya Kelvin yanasema kwamba hataweza kabisa kuweza kuishi pale, hataweza kuishi pale na mama mkwe. Kama mama mkwe atakuwa hajaondoka, basi hawezi akaishi pale, kitu ambacho kinamuumiza sana Tina, kinampa mawazo makubwa sana. Lakini Tina hajui kama nyuma ya pazia rafiki yake ambaye ni Amina, yeye ndiye anayecheza mchezo huu na ndio anayopaleti swala zima kuweza kuhakikisha Tina anapitia haya yote, na anachokitaka ni kwamba aweze kurudi pale huyu ambaye ni Kevin, alafu kisha mambo yaendelee vile vile, vurugu ziweze kuendelea. Ndio mpango wa Amina. Lakini je, Amina akisikia habari hizi kwamba Kelvin kakataa itakuwaje? Kumbuka Kelvin ni mtu mwenye msimamo mkubwa sana. Basi hayo yote nitakufahamisha, lakini kubwa zaidi na la moto, bila shaka na imani wanataka kuweza kufahamu kati ya Pipi pamoja na Maya. Je, ni kipi kilichojiri? Hapo ndipo patamu ambapo rasmi kwamba amemkamata mwizi wake. Alikuwa hamwamini Queen, mwisho wa siku hapa kupitia hivi tu kwa viashiria hivyo, basi bila shaka ataweza kumwamini. Kwa wasiwasi aliyokuwa nao, inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, kwa sababu ameweza kumkuta katika ule ule mtaa ambao ni mtaa wa kina Nelly. Basi naomba nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha niweze kualika moja kwa moja nikukaribishe tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Tukianza mwanzoni kabisa kwa jinsi ambavyo mfanyakazi yule Zuu alivyokuwa akifikiria na kuona kwamba na kukumbuka maneno ya Kelvin aliyokuwa akiambiwa kwamba asitumike kama kifungashio cha mambo ya, yani kwenye ubaya, kitu ambacho maneno ambayo hadi hivi sasa anayakumbuka na kuyatafakari na kuona kama akifanya kama kile anachoagizwa basi anaweza kawa kama kifungashio cha ubaya dhidi ya hao, kwa sababu yeye umuhimu wa hii familia ni kwamba yeye ni mfanyakazi tu, na kama kuna njia ambazo inabidi aweze kuzifanya, njia zipi? Basi inabidi aweze kutumia akili ya kutosha. Ndio maana ameamua kuweza kuongea, japokuwa anaongea na sita sita sana. Lakini je, una lipi la kumshauri huyu mfanyakazi afanyeje? Lakini tukija katika upande wa Tina, walikuwa wakiongea, lakini pia Nelly wakiongea na bwana mkubwa Kelvin, wakijibizana hapa na pale kuhusiana kazi, kwamba kazi vipi, kazi ni kazi gani. Hao ndio mambo walikuwa wanaongea. Lakini kumbuka tamthilia hii bado inaendelea, lakini kubwa kuliko ni kwamba ni kuibia siri ni kwamba hii ni moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo katika episode zijazo itakuwa nzuri kwa sababu tunamsubiria Loveness. Loveness pia yumo humu. Ukitaka kuamini kama yumo, angalia mwishoni wa video hii inapoisha, utaona kuna jina pale la Lisa Abel ambaye ndiye Loveness, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanampenda sana mashabiki wengi. Kwa hivyo asipokuwemo humu basi kidogo inaweza ikasababisha mashabiki hivyo, lakini yupo humu. Sasa Nelly anamwambia kwamba jamaa kwamba ofisi ni kubwa, si tofauti na utengenezaji wa simu, ni kibanda tu. Kweli ni kwamba ofisi ni sehemu popote pale unapoingizia pesa, na wewe siku zote mtu anayepaheshimu ni wewe mwenyewe ambaye unakuwa unaiona kama ofisi yako, kwamba hii ni ofisi yangu ambayo nafanya kazi hii na hii, basi bila shaka hivi na hivi kitu hiki ili kusudi mambo yaweze kwenda fresh. Anajaribu kumuelekeza, lakini Nelly inaonekana hivyo. Lakini kumbuka Nelly ana msala mzito sana, kwa sababu hapo tayari ameshashtukiwa na wale mademu wawili ambaye ni Pipi pamoja na Maya. Wote sasa wanakwenda kuwa maadui, lakini kubwa kuliko mambo yanakwenda kuvurugika vurugika. Sasa hii ilikuwaje? Kwanza kabisa nakumbuka kwamba wakati mara ya kwanza kabisa wakati hatua hii inaanza, tuliweza kumuona katika hatua iliyopita, tuliweza kumuona Maya alielekea kule, lakini alivyoelekea kule kidogo alivunjika moyo sana, lakini ikafika huu muda akaona ni vyema wakati anaondoka Pipi. Hii ni safari nyingine tofauti na ule usiku ambao alienda alafu kisha akarudishwa au akakutana na Nelly. Hii ni safari nyingine ambayo amekuwa amepanga kabisa Pipi kwamba anaelekea kule, na wakati yupo njiani ndio hivyo akawa amemwahi sana, na alipofika pale basi ikabidi waweze kuwa hivyo mwisho wa siku hivyo. Lakini je, ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea hapa? Ukweli ni kwamba hapa huyu ambaye ni Pipi itabidi aweze kuleta Viswahili, itabidi aweze kuleta Kiswahili mwingi sana, aweze kuongea sana na kumdanganya kwamba yule rafiki yake hivi na hivi na hivi, ili kusudi lengo zima ni kwamba huyu ambaye ni Maya asiweze kwenda naye. Kwa hivyo atamdanganya vya kutosha vya kutosha sana, ili kusudi tu Lengo lake wasiweze kwenda naye, japokuwa kupitia hapa moja kwa moja Maya atakuwa ameshakwisha kupata walau ile tunasema ni hints kwamba kujua ni kipi kinachoendelea, kuweza kufahamu ukweli wote kwamba kilichopo hiki ni hiki ni hiki, mwisho wa siku kuweza kujua kwamba moja kwa moja kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia. Kwa hivyo moja kwa moja hapa tayari kwa asilimia kubwa zaidi ya 90 kwamba Maya ameshakwisha kugundua na kujua ukweli wote kwamba kuna kitu kinaendelea. Pipi anakwenda kwa Neli, ndio maana aliamua aweze kumganda na kuweza kukubali aweze kumganda kabisa ili kusudi kuweza kumfuatilia. Sasa kazi inabakia kwa Neli, mzee Neli, kwamba itakuwaje. Lakini kupitia hili ni kwamba yote kwa yote ni kwamba lengo zima ni kuweza kutoa mafundisho mbalimbali. Kumbuka hii ni movie ambayo kupitia movie hii kama unatazama tu, lakini lengo sio kuburudika, pia ina mafundisho makubwa mengi sana ambayo ukiyatazama humu ndani kuna urafiki na nini, lakini pia kuna misimamo. Msimamo wa Kelvin dhahiri kwamba yupo serious na anaonyesha namna gani ambavyo inabidi, kuna wakati inabidi uweze kuwa hivyo ili kusudi kuwa baadhi ya vitu visiweze kuharibika au kwenda tofauti na jinsi ambavyo aidha wewe unataka au jinsi vilivyo. Basi kupitia haya machache niseme sina ziada, tukutane darasa mwingine. Kama unatamani episode mpya ziweze kupostiwa muda au mapema kabisa, basi hakikisha unatuambia kwenye comment. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Swali linabaki kwa sisi watazamaji kwamba je, ni kitu gani hicho ambacho mamake na Tina ana mpango wa kuweza kumfanyia Kelvin? Kwa sababu tunakumbuka kabisa mpango wake wa kwanza aliofanya ilikuwa ni kuweza kumwambia Zua aende kulala na Kelvin, lakini hilo lilishindikana. Lakini sasa swali lililopo kwa sasa hivi, je, ni kitu gani ambacho anakipanga sasa hivi? Basi naomba niweze kualika na mimi nitakufahamisha yote. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi nichukue nafasi hii niweze kualika na nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifuatilia na kuweza kufurahia juu ya kile kinachoendelea, basi naomba niweze kukualika na nikwambie tu kwamba hii ni sehemu pekee karibu na Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Hapo tunazungumzia uchambuzi kama unavyoona, basi nikualike. Hii ni tamthilia ambayo inafanyika kama bado natafuta, moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo inazidi kufanya vizuri. Sasa katika video hii pia nitakuwa na nafasi ya kuweza kufahamisha ni kipi kinachojiri, lakini updates za episode zijazo, lakini pia ni kufahamisha ukweli na uhalisia juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea ni kipi, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuzungumzia uchambuzi kwa kina, hasa tukijaribu kuangazia matukio ambayo yaliweza kujitokeza, pia tukiunganisha na matukio yajayo. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo mtego aliutengeneza hapa, mtego ambao aliutengeneza huyu ambaye ni Queen, rafiki yake na Maya, mtego huu umefeli kwa sababu zisizo ambazo zilikuwa zipo nje ya uwezo wao kwa kusema hivyo, kwa sababu tukumbuka kabisa ni kweli walikuwa wanafahamu kabisa Maya amekuja, na ni kweli walikuwa wanafahamu kabisa kwamba amekuja huku Pipi, na ni kweli Pipi alikuja, lakini alivyokuja huku Nelly kamwambia kwamba hawezi akalala hapa kwa sababu yupo nani? Yupo huyu ambaye ni Kevin, wapo rafiki yake. Kwa hivyo akawa amerudi. Kwa hivyo mpango ndio ukawa umesababisha issue iweze kufeli. Lakini pia kupitia hili kama ulivyoona ni kwamba limekwenda kusababisha kabisa uaminifu uweze kuvunjika. Lakini pointi ya kunoti ni kwamba hapa atakuja kumwamini tu baada ya siku zijazo. Kuna muda tu atawaona kisha na kuweza kumwamini kwamba huyu rafiki yake ambaye ni Queen basi alikuwa anasema ukweli. Na sisi watazamaji tunajua kabisa kwamba ni ukweli na uhalisia kinachoendelea, na tunamwamini kabisa Queen aliona kwa macho yake mawili kisha akaweza kumwambia, japo kidogo Maya anapata wasiwasi mkubwa sana. Lakini kwa upande wa nyuma, huku nyuma kwa kina Kelvin pamoja na rafiki yake Nelly, na wao pia wameweza kushtukia mchongo. Sasa ni kipi kijacho? Kijacho ni kwamba huyu ambaye ni Maya basi atakuja kuwafuma tena yeye mwenyewe kwa macho yake bila hata kuwa na mpango. Bahati mbaya tu ile from nowhere atakuja kuwaona, lakini kuna dalili ambazo ataziona ambazo zitasababisha Pipi pia ajue kwamba hapa ameshtukiwa, ataanza kuwa na wasiwasi. Baada ya kuleta wasiwasi, basi hapo ndipo atakapomkamata moja kwa moja, hapo ndipo atakuwa amejichanganya. Basi hivyo ndivyo ilivyo katika hatua inayofuata. Lakini pia nitakufahamisha juu ya kile kinachojiri, lakini ukweli huku ni kwamba kuhusiana na kile ambacho huyu mama anataka kwenda kukifanya mamake na Tina ni kitu kibaya sana ambacho ukijaribu ukifikiria ni kibaya sana, mpango wake ni mbaya sana. Je, ni lipi? Kabla sijakwambia, ningependa tuweze kuzungumza mambo machache, hasa tujaribu kuzungumzia kuhusiana, je, ni kitu gani kwa upande wako ambacho unatamani au ungependekeza kiweze kufanyika hasa kwa upande huu, kwa sababu ukijaribu kutazama mamake na Tina hataki kabisa kutoka, hataki kuondoka hapo. Yani yeye anachokitaka ni kwamba anataka aweze kubaki hapo tu na mtoto wake. Yeye ndoto zake kubwa ni mtoto wake aweze kuolewa na tajiri. Lakini kumbuka hapo huyu ambaye ni Tina, yeye anasema anampenda sana Kelvin, na ndio maana hata mamake alimkubali na akakubali waweze kumuoa. Na sababu ya kusema kwamba wanaoana ni kwa sababu waliweza kutoka mbali. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo iliweza kusababisha waweze kuoana, aweze kukubali, aweze kumuoa. Kwa hivyo haoni sababu yoyote ile ya kusema kwamba aanze kumkataa Kelvin na nini, lakini pia na anasema kama akifanya hivyo basi atakuwa amefanya kitu kibaya sana ambacho kitamchukiza Kelvin, kwa sababu Kelvin alimfanyia wema, wema, wema mkubwa sana. Mambo ni mengi kwelikweli, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Onyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia swala hili, basi tuambie kwenye comment kwa upande wako maoni yako ni yapi hasa unachokiona kwamba je, Kevin arudi au asubiria hadi pale watakapoondoka, kwa sababu Kevin ataporudi ataambiwa tu subiria, anakaribia kuondoka, bado namtafutia nyumba, kitu ambacho kitasababisha huyu mamake na Kevin aweze kuandaa mpango mwingine sasa wa kumzuru Kevin. Je, mpango huo ni upi? Kwa sasa mamake na Kevin yupo tayari hata kuweza kumuua, yupo tayari hata aweze kumuua. Kwa sasa ndicho anachokiwaza, kwa sababu anaona kama vile haya yote ni matatizo. Kuna pointi ambazo anazinoti, anasema kwamba huyu inakuwaje huyu mtoto wake aliyemzaa yeye anamchagua Kelvin badala ya kumchagua mama yake. Ni kitu ambacho kinampa wasiwasi, kitu ambacho kinamfanya afikirie kwamba huenda Kelvin kuna vitu alimpa huyu ambaye ni Tina. Kitu hicho kinasababisha kwamba aone kwamba mazingira ya Tina kwa sasa yapo hatarini. Kwa hivyo inabidi aweze kutafuta alternative way hata ya kummaliza Kelvin, kumfanyia kitu kibaya kabisa ili kusudi mambo yaweze kutokea. Lakini je, ni kipi kinachojiri baada ya hayo?
Hayo yote ni kwamba hayatoweza kutokea. Lakini kumbuka ni kwamba unapotazama movie hii mwishoni kabisa utaona kuna jina la Loveness. Loveness yupo katika movie hii kama kawaida. Tutamuona katika hatua zijazo kwa sababu bado ni story inazidi kutengenezwa. Watakutana na huyu ndiye atakayekuwa mpenzi wa kitofauti sana, tofauti na hivi ilivyo. Basi mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia na imani kubwa huenda ukawa unafurahia na kuenjoy kabisa juu ya kile kinachoendelea. Basi hakikisha kama nilivyokujuza unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia hapo kati siku zimepita kidogo, movie hii ilikuwa haijarushwa sana, ina siku kadhaa. Hii ni kutokana na maandalizi ya tamthilia nyingine ambayo ilikuwa inafanyika kama Boss Lady, ambayo kidogo imechukua siku nyingi sana. Kama umekuwa hujaifuatilia basi inapatikana pale Donta Plus, unaweza ukatafuta, inaitwa Boss Lady. Basi maandalizi hayo yamejiri. Lakini pia kupitia hii episode pia zitapita kama siku chache, lakini ndipo itakapotolewa episode mpya ambapo hizi siku itakuwa inatengenezwa au inarekodiwa movie ya Ndoa Yangu, ambayo ni movie pia ambayo ipo pale Donta Family ambayo inafanya vizuri kabisa. Basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia tukutane katika hatua inayofuata. Niseme sina ziada, hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Swali linabaki kwa sisi watazamaji kwamba je, ni kitu gani hicho ambacho mamake na Tina ana mpango wa kuweza kumfanyia Kelvin? Kwa sababu tunakumbuka kabisa mpango wake wa kwanza aliofanya ilikuwa ni kuweza kumwambia Zua aende kulala na Kelvin, lakini hilo lilishindikana. Lakini sasa swali lililopo kwa sasa hivi, je, ni kitu gani ambacho anakipanga sasa hivi? Basi naomba niweze kualika na mimi nitakufahamisha yote. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi nichukue nafasi hii niweze kualika na nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifuatilia na kuweza kufurahia juu ya kile kinachoendelea, basi naomba niweze kukualika nikwambie tu kwamba hii ni sehemu pekee. Karibu na mimi ni Bongo Movie Network, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Hapa tunazungumzia uchambuzi kama unavyoona, basi nikualike. Hii ni tamthilia ambayo inafanyika kama bado unatafuta, moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo inazidi kufanya vizuri. Sasa katika video hii pia nitakuwa na nafasi ya kuweza kufahamisha ni kipi kinachojiri, lakini updates za episode zijazo, lakini pia ni kufahamisha ukweli na uhalisia juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea ni kipi, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuzungumzia uchambuzi kwa kina, hasa tukijaribu kuangazia matukio ambayo yaliweza kujitokeza, pia tukiunganisha na matukio yajayo. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo mtego aliutengeneza hapa, mtego ambao aliutengeneza huyu ambaye ni Queen, rafiki yake na Maya, mtego huu umefeli kwa sababu zisizo ambazo zilikuwa zipo nje ya uwezo wao kwa kusema hivyo, kwa sababu tukumbuka kabisa ni kweli walikuwa wanafahamu kabisa Maya amekuja, na ni kweli walikuwa wanafahamu kabisa kwamba amekuja huku Pipi, na ni kweli Pipi alikuja, lakini alivyokuja huku Nelly kamwambia kwamba hawezi akalala hapa kwa sababu yupo nani? Yupo huyu ambaye ni Kevin, wapo rafiki yake. Kwa hivyo akawa amerudi. Kwa hivyo mpango ndio ukawa umesababisha issue iweze kufeli. Lakini pia kupitia hili kama ulivyoona ni kwamba limekwenda kusababisha kabisa uaminifu uweze kuvunjika. Lakini pointi ya kunoti ni kwamba hapa atakuja kumwamini tu baada ya siku zijazo. Kuna muda tu atawaona kisha na kuweza kumwamini kwamba huyu rafiki yake ambaye ni Queen basi alikuwa anasema ukweli. Na sisi watazamaji tunajua kabisa kwamba ni ukweli na uhalisia kinachoendelea, na tunamwamini kabisa Queen aliona kwa macho yake mawili kisha akaweza kumwambia, japo kidogo Maya anapata wasiwasi mkubwa sana. Lakini kwa upande wa nyuma, huku nyuma kwa kina Kelvin pamoja na rafiki yake Nelly, na wao pia wameweza kushtukia mchongo. Sasa ni kipi kijacho? Kijacho ni kwamba huyu ambaye ni Maya basi atakuja kuwafuma tena yeye mwenyewe kwa macho yake bila atakuwa na mpango. Bahati mbaya tu ile from nowhere atakuja kuwaona, lakini kuna dalili ambazo ataziona ambazo zitasababisha Pipi pia ajue kwamba hapa ameshtukiwa, ataanza kuwa na wasiwasi. Baada ya kuleta wasiwasi, basi hapo ndipo atakapomkamata moja kwa moja, hapo ndipo atakuwa amejichanganya. Basi hivyo ndivyo ilivyo katika hatua inayofuata. Lakini pia nitakufahamisha juu ya kile kinachojiri, lakini ukweli huku ni kwamba kuhusiana na kile ambacho huyu mama anataka kwenda kukifanya mamake na Tina ni kitu kibaya sana ambacho ukijaribu ukifikiria ni kibaya sana, mpango wake ni mbaya sana. Je, ni lipi? Kabla sijakwambia, ningependa tuweze kuzungumza mambo machache, hasa tujaribu kuzungumzia kuhusiana na je, ni kitu gani kwa upande wako ambacho unatamani au ungependekeza kiweze kufanyika hasa kwa upande huu, kwa sababu ukijaribu kutazama mamake na Tina hataki kabisa kutoka, hataki kuondoka hapo. Yani yeye anachokitaka ni kwamba